Haya, kuna mada gani tena hapa na kikaragosi wako? Maana kumekucha tena, kila siku vikao tu vikao tu. Ah!
Nisikilize. Nyi wote ni wake zangu. Wewe bi mdogo na wewe bi mkubwa. Bi mkubwa mheshimu bi mdogo na bi mdogo mheshimu bi mkubwa. Si umenielewa hapo?
Yaani mimi ukanifananishe na huyo paka wako. Mimi sio paka kama unavyomuona huyu. Sawa? Eh? Alafu mimi unanionaje kwanza? Au unanichukulia vipi? Yaani mimi na huyu tunalingana kabisa.
We. Jiheshimu, upo kwenye himaya yangu, umesikia? Huu mji wangu nimejenga mimi na mume wangu. Kwa hiyo jiheshimu. Kuja kukustiri hapa isiwe sababu, sawa?
Eti nyumba yangu mimi na mume wangu. Hivi wewe ungekuamka kabisa wewe ungeenda kuolewa mke wa pili nikaletwa ndani, mwanamke ninalipa, mwanamke ninawaka, mwanamke nina madoido, mwanamke nina shepu mbele na nyuma ina huu. Eh?
Hiyo sio sababu.
Sio sababu eh? Sasa kama sio sababu mimi ndo kashanileta na yeye ndo kanipenda na ndo nitaishi hapa.
Umekuja. Alafu wewe mume wangu sikiliza. So ukisikia kuoa unapita pita unaenda kuoa, unaoa kondoo unaleta humu ndani. Usituletee makondoo humu ndani. Hii mikondoo mingine ya mjini haifugiki. Shauri yenu nyewe wenyewe yani.
Unaona? Yaani kivyo vyote vile unataka utaki iwe isiwe, mimi ndo nishakuja. Na una la kunifanya na una la kuniambia chochote kile.
Basi jiheshimu kwenye mji wa mtu hapa.
Kwanza wewe unanichukuliaje kwanza? Alafu najua mimi watu kama nyinyi wanadili nao tu siku zote. Ona wewe.
Wewe, tulia. Tulia, tulia wewe. Tulia kwanza. Hebu acha nini? Hii, tulia.
Una bahati sana wewe.
Bahati wenzao wanaelekea makuti na wanalala.
Alafu wewe kama unataka kuishi na kigagulo wako, basi mimi niende zangu niondoke, kama vipi nipe talaka yangu bwana.
Usifikie huko. Usiondoke. Bi mkubwa, nenda ndani. Nenda ndani.
Si uondoke, ushaambiwa uondoke, unachong'ang'ania hapo kitu gani? Nyanyuka uondoke, unafanya nini?
Wewe jiheshimu. Sasa nyoka hiyo.
Yaani sijui hata yule mbwa yule umemwokotea wapi. Yaani tungekuwa kwenye peke yetu kama hivi, tuna enjoy jamani. Yaani wewe naye kuokoteza wewe.
Ndio hivyo. Nimechelewa kujua ndugu yangu, nimechelewa kujua.
Yaani wanawake zote ungeniona mimi mapema nakwambia hapa saizi ndani humo wewe.
Wewe uogopi?
Niogope nini?
Kwa yani kiukweli mtaani hali ngumu sana. Yaani kutokana na elimu yangu ambayo niko nayo, yani kwangu unakuwa na changamoto. Niliamini kama ningemaliza chuo na ningekuja mtaani kwangu ingekuwa kitu simple sana. Lakini ugumu naopitia, natamani kama ningerudi tena shule. Maana hata lile bomu sasa hivi silipati mtu wangu.
Unajua kwanza nafurahi, sio kwamba ni mazuri, hapana, ila nyinyi watu ambaye mna elimu kidogo, naamini mna dii zenu mmezikusanya, kwa sababu naamini ndani ya miaka 10 hivi waliyesoma wote ndo anayekuwa maskini.
Kinyonde, mimi siamini hilo kwamba wasomi wataweza kuwa maskini. Ila mimi naamini mtaji mkubwa katika binadamu au faida kubwa ya binadamu, elimu ni kitu cha msingi sana. Ila yote na yote, hebu mimi nipe mpango. Najikwamua vipi katika kipindi hichi kifupi wakati nasubiria nipate hata kazi. Hebu wewe nipe mchongo.
Sawa bwana, mimi kazi napiga mtaani hapa kote, mimi ndio mastering. Sawa eh? Ehe, yani mimi ndio kontawa kwenye swala zima la kuzibua zibua vyoo. Elewa vizuri eh? Napambana ni huko na napigana muda mwingine unaenda sehemu kazi ngumu, nakuta watu wameshusha mizigo sio poa. Sawa, sasa nikupe moja hiyo kubwa. Juzi nilienda zangu Wasafi. Sawa? Jamaa yule Baba Levo. Baba Levo kaniambia bwana njoo hapa na choo changu kazi. Ah, jamaa yule ai.
Kinyonde, Ah, sawa bana. Sawa, haina shida, lakini sasa wakati mwingine uongo upunguza. Umeelewa kwa mwingine eh? Sawa eh? Alafu Kinyonde, kweli kazi hatuchagui. Hivi kweli mimi na elimu yangu kweli nikafanya kazi ya kuzibua vyoo kwa elimu yangu? Hata wasomi wenzangu watanishangaa, takuwa sitendei haki elimu yangu. Ila kama kuna kazi zingine mimi niko tayari, we nipe tu, ila kwa kazi hiyo baba, acha niendelee kusugua benchi.
Kaka, hapa mjini mzee, watu tunawaka tunang'aa.
Eh bana eh. Yaani hapa mtaani ndo naona pisi kama hizi mzee mwenzangu, na mimi yale ndo mambo yangu. Baba, pasipo kupoteza muda wala kuwahi wala kusema chochote kile, Tolu wa kwangu. Eh, yule mwenye nywele nyeusi. Ah, baba mimi yule wa kwangu.
Yaani hapo utakuwa umeniwahi hapo. Hapo umenipiga KO. Sikiliza. Bwana, nimeona kama kiwigi kile pakomezuzwa.
Twende, twende huku. Utaki nini? Twende haya. Fua. Fua hapo. Fua ilo chozi lako bali nisaidie kitu. Nataka ufue hapo, fua. Nimekwambia fua, fua zitakate, yani zitakate mpaka nijione. Yaani zikikauka sura yangu naiona kwenye nguo badala kwenye kioo. Fua hapo leo. Hapa leo hakuna mamako, hakuna nani yako hapa leo. Hapa leo utafua mwanzo mwisho. Na wewe mama yako kama ndo kakulea kidole kidole, unafua vidole hii hii. Hata mama yako kulegeza kidole hawezi, utakuwa mtoto mdogo. Fua fua fua, sina huruma na watoto kama nyie mie. Yaani sina shida kioo, hizo hizo nguo ndo zinionyeshe mimi sura yangu. Bado kabisa, yaani unainua macho yako mimi ndo nikuone huruma ndo nini? Fua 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 fua, ikiwezekana ingia maumo kwenye beseni. Alafu mama yako ndo ataelewa sasa katika hii nyumba mimi nani. Upo? Sasa niangalie.
Leo Ngedere anachaka leo.
Wewe ulijua jana. Leo imekuwaje uone?
Imekuwaje? Kwa nini mtoto wangu unamfanyia hivyo?
Eh, ndo hivyo.
We mavi yako unaye ndani. Sawa? Chukua aje kufua hapa. Inuka Afra.
Kwani mimi sijayaona hayo mavi? Atafua leo.
We achana na mwanangu. Afra inuka.
Ainuke ndo wapi? Fua hapo. Nataka mtu animwone anainuka, utoe mguu wako.
Afra inuka. Inuka Afra.
Ainuke mtu. Nione utoe kokoto zako je huku.
Wewe. Wewe.
Wewe nini wewe, achana na mimi. Naongea na mpwa wako. Achana na mimi kabisa.
Kuongea na wewe mbwa wako ndani unaye.
Kama nena sasa kaongea naye wewe, mimi nimependa kuongea na huyu.
Kamchukue aje kufua. Sawa?
Nani tokea kabisa. Yaani
Wewe gombana. Achana na tulia.
wewe nikakuonyesha una mavi kidogo tu.
Hivyo eh?
Hivyo hujui. Ndio nishakwambia.
Ndio uniambie.
Eh, ndio nishakwambia.
Ah, kiukweli sijawahi kukutana na mwanamke mrembo kama wewe. Yaani uko vizuri kweli kweli. Yaani nilivyokuona tu, moyo wangu ukaanza kupiga puf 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 puf.
Mimi ni Mr. Romantic. Nikasema sina muda wa kupoteza. Umeona eh? Kitu ambacho nilichokipenda kutoka kwako. Kisura chako mrembo. Uko vizuri, eh?
Kweli umenipenda kakangu? Mm? Kwa uzuri gani nilokuwa nao mpaka unipende mimi?
Awe.
Unajua nini? Yaani mimi vitu kama hivi, yani sampuli hii mimi ndo ugonjwa wangu. Eh? Mimi nilipokuona tu mfupi kidogo, mrefu kidogo, saizi ya kati hivi, nikajua hizi mimi ndo pigo zangu. Yaani nakupenda yani.
Kweli unanipenda?
Eh, yaani hiyo haina mangamngamu hiyo.
Senye wanaume siku hizi. Basi sawa, kama unanipenda kweli mimi, twende nyumbani. Kama kweli unanipenda, tuongozane wote nyumbani.
Hiyo naona kama imekuwa haraka sana hiyo.
Uzuri wako. Ah. Sasa hapo unaponiambia kwa uzuri gani uliokuwa nao, yaani mimi ndo kama unazidi kunifungua moyo wangu na kujaza urembo wako ndani ya moyo. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Come on. Yaani paka nasahau jina. Unaitwa nani vile?
Naitwa Mirasha. Nimetokea sayari ya 9.
Mirasha. Haya. Haina shida Mirasha.
Hamna shida, we twende.
Hmm?
Twende nyumbani wazee wakakuone.
Ah, so wazee naenda kule mara tena naambia oh, masuala kupaka mafuta.
Hamna tabu.
Eh.
Twende nyumbani.
Kwa hiyo fresh yani. Hmm?
Hamna tabu, nipe mkono. Twende nyumbani.
Alafu wewe na Pacome ndugu.
Acha kunichekesha bwana, nipe mkono. Fumba macho.
Sasa si unichumu tu hapa hapa paka nifumbe macho?
Fumba macho.
Hmm?
Fumba macho. Karibu. Fumbua macho. Karibu sana nyumbani. Fumbua macho, jisikie kama uko nyumbani. Viumbe vyote vimekufurahia. Unasikia sauti hizo zinavyoshangilia? Karibu.
We. Wewe. We hapa ndo kwenu hapa?
Eh, hapa ndo kwetu.
Sasa mimi nimefika fikaje?
Ngoja nikuoneshe jinsi ninavyoingia ndani.
Ma!
Vipi, mbona unapiga kelele? Jisikie kama upo nyumbani. Wewe unanipenda? Jisikie kama upo nyumbani bwana. Karibu nyumbani. Jisikie uko nyumbani basi.
We!
Mwangu vipi, mbona tuwasituana?
Kwa mara ya kwanza mke wangu Namshuhudia simba kwa mara ya kwanza.
Simba? Simba gani?
Taifa. Ati taifa polini.
Yaani mmangu shanza mambo yako. Unashtuka nini? Usione kila mwanamke barabarani mwanamke wa kumchezea. Wewe uliniambia una mke wewe? Na huyu ni nani?
Mwangu, kwa hiyo siku hizi unaanza kunichiti au sio? Na huyu ni nani?
Wewe umeona alipokuja mke wangu?
Sasa ninaondoka. Ila unachokitaka utakipata.
Mwangu, inauma.
Cheza. Mbona uchezi? Dada Afra, mbona una huzuni? Vumilia. Najua kama mama anakutesa, ila vumilia tu, yatapita.
Wetifa, mara ngapi na ukataza kucheza na huyu paka? Hivi unielewi au? Aya, inuka. Chakula tayari nimeshaandalia mezani. Kuna mayai nimeyakaanga pale. Nendeni mkale. Na we paka unaniangalia, utakula hayo hayo mawe yako. Inuka, msinitumbulie macho mie.
Mama, ila unavyofanya sio vizuri.
We, ishi hapo hapo. Sio vizuri unaijua wewe? Ina rangi gani? Nyekundu au njano? Aya, kwendeni kule. Na we paka mweusi unaniangalia, nakuchukia zaidi ya unavyofikiria wewe. Tena nakuchukia. Mwangalie sura yake kwanza, kama mamake alikuwa kaburini. Yaani wewe kwangu nakuona kama tambara deki tu, na utajuta kuishi katika hii nyumba.
Kwa nini mama umeniacha mapema? Mimi nateseka sana. Mama. Sina muda mimi wa kucheza naye zaidi ya wewe tu.
Hafla. Hafla.
Nani? Mbona unalijua jina lako mwenyewe sikujui.
Usijali. Muda ukifika utanifahamu tu. Pole sana. Nafahamu fika unateseka sana. Lakini leo nitakupatia nguvu ambazo zitamuonyesha mamako mdogo kuwa wewe ni nani na atakuogopa.
Nguvu? Nguvu gani?
Mimi naenda.
Wewe, mbona ufui pale? Kumbuka ndani kuna vyombo vinakusubiri. Sijui umenielewa? Wewe.
Niache! Tena usinizoee.
Unakuja na meno ya juu eh?
Kuanzia leo sitaki kuteswa tena. Nataka nifanye ninavyojua mimi. Fua na kaoshe vyombo. Huu mchezo hauhitaji hasira. Umecheza kipindi cha kwanza, acha mimi nicheze kipindi cha pili. Kwa sasa utakuwa mtumwa wangu.
Hafla, unajua mimi ni mama yako lakini
Ongea ukweli wako wote, mwambie baba kila kitu.
Mume wangu, mimi ndo nimemuua mamake Hafla.
Yaani unaongea umejiachia kabisa yani.
Wivu tu mume wangu, hakuna kingine.
Nikufanyeje? Yaani sikuelewi unajua. Yaani mpaka ukachukua hatua ya kumuua mwanamke mwenzio. Mnaishi nyumba moja. Wote vitu ni sawa. Alafu unamuua mwenzio?
Nisamehe sana mwangu. Nimekosea sana.
Fanyeje?
Samahani, yani mpaka moyoni naumia, najuta kwa nilichokifanya mwangu.
Kiukweli nilikupenda sana yani. Ila ulichokifanya nimechoka.
Isitoshe hata hafla nilikuwa namtesa sana mwangu. Nisamehe.
Wewe kabisa ukamua mwenzio.
Sifai kuigwa katika jamii mwangu.
Baba, kama unataka mimi niishi, sitaki nimuone huyu mwanamke.
Hapana Afra mwanangu, usiseme hivyo.
Hamisa, unajua kwa maelekezo ambayo umenielekeza ni aibu kubwa sana. Tena ni kubwa kwa sababu kwa mwili jinsi unavyoonekana, kwa haraka haraka mtu akikuona ni kwamba una akili sana na mvumilivu, lakini tabia yako kujiacha. Utabadilika lini? Unajua wakati umeolewa nikajua mtaambatana vizuri na mwenzio mke mwenza, lakini cha ajabu umemuua. Fujo nyingi na mwili unavyoonekana bonge, mashallah, kumbe uchafu mtupu. Alafu haraka haraka unakuja tu kirahisi rahisi, unakuja kwangu kwamba kwa sababu yani ni kwenu. Aise, hapa sitakupokea.
Kaka, usiseme hivyo. Nenda kaongea na shemeji yako, huenda akakuelewa.
Niongee naye nini? Inabidi ujifunze. Hivi kichwani humo kuna nini? Kuna popo? Kuna boga? Sasa hii ni nini?
Kaka, mimi na wewe tofauti. Ukienda wewe atakuelewa vizuri. Nenda kakaangu, nakuomba.
Anaenda kuishi na nani? Sina wewe? Au naenda kuongea naye ili niishi naye mimi au? Unanitukana mimi? Unanitukana mimi, unanizalilisha. Unajua nilikuwa najivunia kwamba dada yangu atakuwa amebadilika. Sasa matokeo yake ni fujo fujo. Aise. Hamisa, huu ni udhalilishaji. Sasa kama umeshindwa kubadilika, hapo ni ngumu kukusamea kuja hapa na huko utajua mwenyewe. Na sitokuruhusu kae undani. Naomba ondoka.
Unaogopa? Naitwa Besa.
Huko mbingu ya saba. Unataka kujua nini kimenileta? Kisasi. Unataka kujua kisasi kinahusiana na nini? Utajua. Niliwatuma wadogo zangu, lakini nimeona bado haitoshi. Nimeamua kuja mwenyewe.
Pole sana dadangu kwa mkasa uliopata.
Ah, nishapoa.
Kwa hiyo kwa sasa unajua wewe umekufa?
Yeye mke mdogo anajua mimi nimefariki, ila mume wangu anajua niko hai. Chuza, kinachoniuma zaidi Afra, mtoto wangu anamtesa sana. Hata nilipokuwa mimi mwenyewe Afra anapewa nguo za kufua. Yaani mpaka sasa hivi sielewi huko mwanangu yupoje. Maana tunafikiaga hadi kupigana. Anaenda kutengeza juisi, ananitilia sumu, namshuhudia kwa macho yangu. Ili ananiletea mimi nini, ananiambia eti amekwisha. Tusameane.
Leo mbwa wewe ndio mwisho wako. Yaani sumu itakuwa kidogo kidogo. Dada. Dada. Samahani, naomba uinuke. Samahani sana dada yangu. Najua mimi na wewe tuna ugomvi. Ila nimetafuta suluhisho la ugomvi wetu. Nimeona ni hii juisi. Nimetengeneza juisi special kwa ajili yako dadangu.
Sasa dada, huyo mtoto anaishije huko? Mazingira yenyewe ndio kama hayo.
Kwa kuwa anajua labda nimekufa, lakini kwa yule hamwezi, kwa sababu Afra anateseka sana.
Yaani ulivyoniambia hivi tayari moyo ushaanza kuniuma. Ataacha kumfanyia ushenzi yule mtoto? Taratibu mdogo wangu eh. Eh.
Pole.
Kama hivyo.
Unavyoona ndugu yangu.
Ripoti nzuri. Pole. Utapona kaka eh? Nakupenda. Ah, Mungu atakujalia utapona eh? Hospitali wanasemaje?
Hospitali inaonekana hakuna tatizo.
Kwa nini kila siku sisi? Nadhani alolifanya jambo hili kwa kakaangu atalilipia mara mbili yake. Hatutokubali kwenye hili.
Be. Chakula kipo jikoni kakaangu. Leo nimekupikia nyama unaoipendaga.
Utakula kaka eh? Usijali. Atafanya haraka utakula.
Aya.
Bwana shemeji, karibu sana.
Naam. Asante sana shemeji.
Sikiza bwana shemeji,
Naam.
kiukweli dada yako nampenda sana tena sana, lakini kwa tukio ambalo nilifanya sikulipenda wala sikufurahia kabisa yani.
Sawa sawa.
Kuna tukio ambalo alifanya la kutisha,
Ndio.
alimwekea bi mkubwa sumu, ila bi mkubwa hakufa. Huu mchezo tulijua kabla ya mambo yote, ikabidi tufanye mchezo, na yeye alipojua kuwa akifanya tukio kama hilo, aliaga kuwa anaenda kusalimia, anarudi nyumbani. Lakini ukweli uliopo, mke wangu mkubwa hakufa, yupo hai.
Ah.
Kuna mchezo ambao tulicheza. Baada ya kutambua hilo, nikamwambia akapumzike ili mimi nipate muda wa kufikiria kwanza.
Shemeji. Pole kwa changamoto hiyo. Ila yote kwa yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Vile vile kwamba hebu kwanza mshukuru Mungu kwa sababu ulihisi na umethibitisha kwamba umeshagundua makosa ya dada yangu. Lakini ninachokuomba, kuna uwezekano wa kumsamehe kwa sababu umeshajua madhaifu yake. Huna budi ungemsamehe. Ni kwa sababu tayari umeshajua makosa yake, madhaifu yake. Unajua kwamba utaishi naye vipi. Yote kwa yote, kwanza mmependezana. Yaani ukikaa jinsi juzi nilivyowaona mlikuwa mmekaa, mmependezana. Nadhani hata yeye mwenyewe kajifunza. Msamehe tafadhali shemeji yangu.
Haina shida, nitalifikiria afu nitakujibu.
Asante kusikia hivyo, lakini ingependeza zaidi umsamehe kwa wakati ili mambo yaendelee.
Sawa shemeji, haina shida, nitafanyia kazi.
Bye.
Wewe ni nani? Na kwa nini unanisaidia?
Bado mapema sana. Utanijua. Na nitakwambia ni nani aliyekufanyia hivi.
Vipi? Mbona umekuja mpaka nyumbani? Wasi unajua mimi nimeolewa lakini jamani.
Kwa mpenzi wangu hakuna hata salamu, si ndio?
Salamu. Na wakati unajua kabisa sisi tunakutana huko. Sasa wewe kilichokuleta hapa kitu gani?
Ni kweli mimi sio kwamba ni mjinga kwamba nimesahau ulichokuwa umeniambia au nimesahau ni wapi tunapokutania, lakini simu yako mimi nimepiga sana, alafu wewe hupatikani na mimi nina shida. Nikaona bosi kimasomaso mimi nakuja mpaka kwako, kwa sababu ni makosa ni wewe hupatikani. Sasa mimi ningefanyaje?
Simu nimeweka chaji. Ila hata kama una shida ndo uje nyumbani jamani. Sisi tunamalizana huko pembeni huko.
Kangu vipi?
Safi.
Mshindaji?
Safi.
Kwa nini hapa? Na huyu ni nani?
Mwangu we acha tu. Yaani alonikuta huyu kakaangu anasoma chuo ndo amekuja hapa anataka pesa nimpatie.
Pambe simjui huyu.
Ndio hivyo umjui kwa vile ndo yani atembei tembei sana muda wote yupo chuo. Yaani leo kuja hapa kama bahati. Anadaiwa kwa milioni 1 ndo kaona aje kwa dada yake hapa nije nimsaidie. Sasa mimi mwenyewe mwangu kama unavyojua, yani hapa choka mbaya, tena choka mbaya kabisa. Yaani sina chochote. Sijui hata namsaidia vipi.
Nasikia chuo kuna bumu, si kuna nini? Mbona kwa hajapewa yeye?
Hana chochote ndo maana kaja hapa.
Ndani kuna akiba kidogo. Ngoja nimpatie basi.
Sawa mwangu.
Haya.
Bwana shemeji. Kuna akiba kidogo iliyobakia.
Bwana shemeji, mimi niseme asante sana.
Yeah.
Kwa sababu unajua ndugu zangu ni kama walikuwa wamenitupa tu na kunitelekeza huko kiukweli shemeji.
Yeah.
Na mimi shemeji yangu ni kuahidi. Yaani nachokuahidi mimi ni kusoma tu tena kwa juhudi.
Ila fanya usome.
Yaani usijali. Yaani mimi kitu ambacho nawaahidi na ninakuahidi shemeji yangu kwa hela ulizonipa. Yaani mimi ni kwenda kusoma tu. Basi. Hiyo ndio ahadi yangu tosha na ahadi.
Ya sawa.
Asante sana mwangu.
Hapo ni kama. Ipo ndani.
Sasa kwa bibi wangu, kama unavyonijua, ni mwendo wa viwanja tu. Yaani unakata mti, unapanda mti. Waiter, ongeza kama imeisha. Waiter, mpe muruke, mpe muruke. Unajua hapa wanaorukwa ni wanani? Wao wanajifanyaga wana kichenchi chenchi, alafu mimi nimekuja na hela. Mko akijifanya na kichenchi anarukwa kwa jeuri zake. Sasa mimi sina muda wa kupoteza. Oh, msela sijakashtukia. Acha nikuchunge bibi wangu mimi niondoke.
Dada.
Unanikumbuka? Sasa ndo kwanza kazi inaanza.
Dada, kwani nimekosea nini?
Naona unajifunza roho mbaya. Unajifanya una roho mbaya sana. Sasa nataka nikuonyeshe roho mbaya ikoje.